Mwalimu Salumu Mwalimu, jamani tumchague Salumu Mwalimu alete katiba mpya.
Tulikuwepo kando ya barabara, tujaribu kusogea sasa, na tulikuwepo mbali ya uwanja huu, tujaribu tupige vigelegele. Masela miluzi kidogo, Masela miluzi, kina mama vigelegele kidogo, tumkaribishe mgombea wetu wa urais, rais kijana, rais wa Masela, rais wa kina mama, rais wa kina baba, Salum Mwalimu.
Sawa, namwombea kura nyingi sana Sigrada. Hata we kama umwamini, muamini kwa heshima yangu. Mimi namwamini. Niko tayari kumsimamia, niko tayari kumuongoza, niko tayari kumsaidia kwa lolote analotaka. Tupiganie maendeleo, haki na ustawi wa watu wa Njombe mjini. Sawa sawa ndugu zangu. Sawa sawa. Sigipambana bwana. Siku nikija kuzindua bunge pale na wewe nikukute. Lakini ukiniletea ukorofi kwenye serikali yangu unarudi, nawaambia nibadilishieni. Naomba nimwombee kura nyingi sana mgombea wangu wa Lupembe. Kama kuna watu wa Lupembe.
La Wanging'ombe, karibu sana. Niombe mbunge wa jimbo la Lupembe tafadhali njoo ukabidhiwe ilani yako kaka. Asante. Na niombe mbunge wa Njombe mjini, mtoto wenu, dada yenu, dogo janja wenu, akabidhiwe. Haya, asante sana. Mheshimiwa Rais, karibu sasa uendelee.
Hivyo nisiongee mengi sana. Sigrada na Ummy Mwalimu mtafanya kazi kwa pamoja. Asante sana.
Na mabadiliko yanaleta maendeleo. Chama cha ukombozi wa umma.
Asanteni sana watu wa Njombe na ndugu zangu wa
Eli, Eli, Sigrada. Eli, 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 dada yetu. Eli, Eli, maziwa uliyonyonya. Eli na tumbo lililokuzaa. Eli maziwa uliyonyonya. Eli na tumbo lililo. Eli, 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 mbunge wetu. Eli, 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 wabunge wetu. Eli, uliyonyonya, Eli, uliyonyonya,
Eli, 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 Eli. Eli, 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 Eli Mwalimu. Eli, Eli maziwa uliyonyonya. Eli na tumbo lililokonda. Eli maziwa.
Alisema Mungu toka zamani, alisema Mungu, alisema Mungu.
Ubungeni wito kwa Muligo, ubungeni wito kwa Muligo. Alisema Mungu, alisema Mungu toka zamani. Alisema Mungu, alisema Mungu toka zamani.
Ubunge ni wito jamani, ubunge ni wito jamani. Alisema Mungu, alisema Mungu toka zamani, alisema Mungu, alisema Mungu. Ukipata mbunge mzuri, ukipata mbunge mzuri, o jamani la, o jamani la, pale bungeni, o jamani la, o jamani la, pale bungeni.
Ukimpata mbunge mzuri, ukimpata rais mzuri, o jamani raha, o jamani raha pale bungeni, o jamani raha, o jamani raha pale Ikulu.
Mbunge mzuri, ukipata.
Afya zinatuathiri sote. Maisha ni magumu ndugu zangu. Tumekuwa taifa la afadhali ya jana, kwamba leo mida hii mtu akikuuliza e bwana vipi, unamwambia afadhali ya jana.
Leo mpaka sasa hali ni ngumu. Kesho mida kama hii ukiulizwa tena, e bwana, vipi kati ya leo na jana? Yani ugumu wa leo kesho unakuwa na nafuu mara 100. Unasema afadhali ya jana. Jana ulioikataa, jana ambayo leo umeikataa kwamba ni ngumu. Hali ya maisha ni ngumu ndugu zangu. Takwimu leo zinaonyesha hata uwezo wa kula wa Tanzania milo mitatu umepotea. Hatuna uwezo wa kula milo mitatu, milo mitatu asubuhi, mchana, jioni, kwenye nchi yenye ardhi takatifu yenye uwezo wa kuzalisha, tukala bure na tukauza nje mamilioni ya tani za chakula, lakini tunashindwa kula. Tunalima viazi lakini tuna njaa. Tunalima mpunga. Nchi hii mpunga unalimwa kila kona, kila kona mpunga, lakini tuna njaa. Mahindi yanalimwa kila pembe ya nchi hii, lakini tuna njaa. Tuna njaa, hatuna uwezo wa kula. Mchele unatoka jirani unaletwa Njombe, unanua mchele kilo 2000, kilo 2500, kilo 2800 mpaka 3000 kilo ya mchele. Kilo ya mchele. Mchele ambao Njombe unaweza ukalimwa, lakini mchele ambao unatoka hapo tu Mbarali, majirani zenu hapo hapo tu, hapo Mbarali hapo Mbeya, kuna mchele wenye uwezo wa kulisha nchi hii. Mbarali, bonde la Mbarali peke yake, acha mabonde mengine. Nchi ina bonde la Mbarali, ina bonde la Ipinda Mbeya, ina bonde la Bahi Dodoma, ina bonde la Mbulu Manyara, ina bonde la Kahama Shinyanga, ina bonde la Ushetu Shinyanga, ina mabonde na mabonde na mabonde yanayozalisha mpunga kwenye nchi hii, lakini bado tunashindwa gharama za kununua chakula, bado tunalala njaa. Nenda kwenye elimu, ndio usiseme elimu inavurugwa vurugwa na kuchezewa chezewa kila siku. Kama kuna wazee hapa waliosoma wakati wa Nyerere hapa, wazee wenye miaka 70, wenye miaka 80, wenye miaka 60 hapa wanaweza wakawa mashahidi. Sisi vijana tunaweza tusijue. Mchukue mtoto wa mwenye digirii ya CCM ya leo, mlete mbele hapa. Mwenye digirii ya chuo kikuu cha CCM leo mlete mbele hapa. Alafu chukua mzee aliyesoma wakati wa Nyerere, lete hapa. Wape dakika 5. Kila mmoja ajielezee kwa Kiingereza hapa, kila mmoja. Mzee aliyesoma kwa Nyerere atamaliza 5, ataomba 5 nyingine, ataomba 5 nyingine. Wote hapa tutafurahi kumsikia mzee akitema hapa ung'eng'e hapa. Nenda kwa vijana wa digirii za CCM ya leo. My name is Salum Mwalimu. I come from Njombe, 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 parachichi, ze Mwalimu Nyerere, ze Mwalimu. Ndio ameenda hivyo, ndio amemaliza elimu. Yaani elimu nchi hii leo, mtoto anamaliza kidato cha 4 anarudi nyumbani kwa baba kulishwa. Anamaliza kidato cha 6 anarudi nyumbani kwa baba kulishwa. Anamaliza chuo kikuu Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Dodoma, Iringa, anarudi Njombe kijijini kwa baba kulishwa. Hatuyaoni. Na yanaendelea tu. Sio kwamba yanapungua, yanaendelea. Takwimu nchi zinasema biashara ndogo ndogo hizi ambazo ajira hamtengenezi, elimu mnaua, tunataka kujihudumia vijana, biashara ndogo ndogo hizi kuchoma mishikaki, chipsi mayai, sijui mawakala, mama ntilie, wauza kahawa, saluni ndogo ndogo na kadhalika, biashara ndogo ndogo. Takwimu zinaonyesha nchi hii kati ya vijana 10, vijana 10 wanaohangaika kutafuta mitaji ya shilingi 100,000, Ya shilingi 50,000, ya shilingi 200,000, ya shilingi 300,000. Kati ya vijana 10 wanaohangaika kutafuta mtaji mwaka mzima, miaka miwili, anaomba, anadunduliza, apate shilingi 80,000 aanzishe biashara ya chips mayai. Kati ya 10 wanaofanikiwa kuanzisha biashara, mmoja ndio biashara inaendelea, 9 biashara zinakufa. Ndio maana leo utaona chips mayai pale, ukija baada ya miezi 6 hayupo yule, biashara ilikufa. Leo naona mtu amefungua saluni, baada ya miezi 7 ukienda sio saluni tena, kibanda cha kuuza vocha. Baada ya miezi 7 ijayo ukienda sio tena kibanda cha kuuza vocha, kuna mama ntilie. Baada ya miezi 7 tena ukienda sio tena mama ntilie, kuna mtu amepanga pale mifuko miwili mitatu ya simenti ndo anauza. Baada ya miezi 7 biashara zinabadilika kwa sababu zinakufa. Zinakufa. CCM wapo hawajali, na tunaona ni jambo la kawaida. Yaani tunaona ni jambo la kawaida kabisa. Nchi hii leo unazunguka Njombe, unavitafuta viwanda uvioni. Viwanda. Haunajiuliza hawa watu wanawaza nini? Huoni viwanda? Nimetoka Lupembe, wanalia eti kuna viwanda viwili kule vimefungwa mwaka sijui wa 7 sijui wa 8 huu. Viwanda chai inatoka hapo, kiwanda kinakufa. Kinakufaje? Hii kahawa hii chai haitolewi kilomita 2000, kilomita 1000, kilomita 200, inatoka shambani. Kuna kiwanda pale kinakufa. Kinakufaje? Vijana wenzangu, vinakufaje? Mimi napenda nizungumze na vijana wenzangu kwa sababu sisi wakati mwingine tunaugeuza uchaguzi ni ushabiki. Ukiletea 2000 unaona uchaguzi ndio ushaisha. Ukiletea 5000 unaona uchaguzi ndio umeshaisha. Hatujali, hatuthamini maisha yetu, hatuna uchungu, hatuna hasira na taifa letu. Viwanda vinafungwa. Yaani viwanda vina, dunia ya leo unaruhusu kiwanda kinakufa. Dunia ya leo hakuna watumishi? Hapana. Hakuna vibarua? Hapana. Wamejaa mitaani, hawana ajira. Hakuna wataalamu? Wako. Hakuna malighafi? Ipo. Kinakufaje? Na hapa cha kwenu nasikia na chenyewe ndio mmeahidiwa eti kinafufuka. Nawaambia niko hapa, chagueni CCM muone. Na kipa miezi 6 hicho. Hilo changa la macho mlilopigwa nawapa miezi 6, chagueni CCM hapa, mtarudi nitawauliza haya masala vipi? CCM hawajakiona mwaka jana, hawajakiona mwaka juzi, hawajakiona miaka 5 iliyopita, miaka 6 iliyopita. Leo kuna kupiga kura ndio anawaambia wanafufua kiwanda. Kiwanda CCM. Hawa tuko Masela, ingieni Mkenge, mtakuja kuniambia. Ingieni kwenye 18 zao, mtakuja kuniambia, nitarudi kuwauliza kwamba Masela vipi? Wangapi wana ajira hapo? Umasikini unaongezeka. Umasikini huu unaongezeka kwa sababu hatuna sera madhubuti zenye kujitambua, kujenga uchumi utakaoleta maendeleo na kuondolea watu maskini. Hakuna soko linalouza utajiri. Hakuna soko linalouza maendeleo duniani, halipo. Kwamba leo unasikia nchi fulani tajiri kwamba ilikwenda mahala ikanunua utajiri ikawapelekea watu wake, hakuna. Kwamba leo kuna nchi fulani na maendeleo ukafikiri hiyo nchi, rais wa hiyo nchi alikwenda kununua maendeleo kwenye soko fulani akawaletea watu wake, hakuna. Hakuna. Neno uchumi duniani limetokana na uhaba wa rasilimali. Neno uchumi, kwamba rasilimali duniani ndio zimesababisha kuwepo kwa neno uchumi. Kila taifa linapaswa kuwa na akili timamu kutumia rasilimali zake kuwaletea watu wake maendeleo.
Hakuna njia nyingine. Nawaambia vijana wenzangu wa Njombe, hakuna njia nyingine. Kila taifa linatumia rasilimali zake kufanya kitu kinachoitwa economical transformation kwa kutumia rasilimali, sio mbwembwe, sio maneno ya hadaa. Uchumi hauhitaji usanii, uchumi hauhitaji mbwembwe. Uchumi una kanuni zake, ziheshimu, zifuate, zilinde, upate maendeleo. Sio porojo. Vijana wenzangu ninawaambia, sio porojo. Leo tuna rasilimali, hatuna viwanda. Halafu tunalia tatizo la ajira. Ajira zitapatikana wapi? Nawauliza tu. Yaani viwanda vinafungwa Njombe, halafu unasema hatuna tatizo la ajira. Halafu wanawajia tuna mkakati kabambe yakinifu ulio makini wa kutatua tatizo la ajira vijana. Unatatuaje? Hakuna mchawi. Mchawi ni Chama cha Mapinduzi kushindwa na kupoteza umakini na umadhubuti wa kuisimamia nchi hii. Jana nilikuwa Wanging'ombe hapo, nimewaambia Mungu ni mmoja tunayemwamini, na hakuna asiyependa Mungu, na wote tunamlilia Mungu, si ndio? Lakini unaweza ukaenda kanisani ukaingia ukakaa madhabahuni ukajiongozea misa. Unaweza. Kanisa lina utaratibu wake, msikiti una utaratibu wake. Kama msikiti una utaratibu kwenye kumwabudu Mungu, kama kanisa lina utaratibu kwenye kumwabudu Mungu, na maendeleo na uchumi una utaratibu, ukiudharau, ukiupuuza, ukipoteza nguvu, nchi inayumba. Hakuna mabishano kwenye hilo, hakuna. Tunayumba kwa sababu hatuna sera madhubuti. Tunayumbaje? Tuna dhahabu, tuna almasi, tuna tanzanite, tuna uranium, tuna chuma, tuna makaa mawe, tuna gesi, tuna mafuta, tuna ardhi, tuna watu. Mungu tulimkosea nini? Ametupa vyote, akatuletea dubwa shika linaloitwa Chama cha Mapinduzi, ndilo linalotuvuruga. CCM ndio kivuruge wa nchi hii. CCM. Unaendesha, yani unakaa wakati mwingine mimi huwa ninakaa nasema.